Faida kubwa ya hii kitu sasa hivi ni pamoja inachangia kwenye vita ya nchi ambayo tunagombana na masuala ya rushwa. Rushwa mara nyingi inajitokeza watu wanapokutana kutana. Kwa kutumia mfumo sasa hivi watu hawakutani. Mtu nakutana tuna ombi la mtu humjui ufanye nini. Kwa hiyo hata kusema kama unataka kuomba rushwa utashindwa, na mfanyabiashara ambaye pengine hajakidhi vigezo akitaka kuomba rushwa atashindwa kwa sababu hatajua ni nani anakutana naye. Kwa hiyo tunapunguza mambo ya rushwa na pia tunaongeza ufanisi. Haya maombi yakiingia, mtu kama hajayahudumia, mfumo huu unatoa taarifa kwa viongozi kwamba kuna maombi fulani yameingia kwa afisa fulani, yamekaa kwa muda fulani, yamezidi ule muda ambao ulitakiwa uweze kutolewa. Kwa hiyo inaleta mfumo ambao umejaa uwazi, mfumo ambao umejaa ufanisi wa hali ya juu sana. Katika kipindi hiki cha kutoka tarehe 1 mwezi wa 10 2019 mpaka sasa, kwa kweli ni mafanikio makubwa ya utoaji wa leseni za biashara ambao umeshafanyika. Na ukiangalia utakuta maombi ya sasa hivi yanakuwa kwenye haya maeneo matatu ni kubwa kuliko kipindi kile ambacho tulikuwa tunaomba kwa njia ya karatasi ngumu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake uwepo wa mfumo huu kwanza unawafanya watu wengi waweze kutekeleza sheria ya leseni za biashara na sheria nyingine za nchi. Kwa hiyo inaongeza ufanyaji wa biashara kwa kuzingatia sheria za nchi zinavyotaka. Lakini pia kwa idadi hii ya leseni ambazo zinatolewa tunaona ufanisi wa maafisa ambao wanashughulikia leseni za biashara unaongezeka. Lakini pia wale maafisa ambao walikuwa wanashughulikia zile nakala ngumu, sasa kwa serikali tunaweza tukawatumia pia kufanya mambo mengine kwa ajili ya kutafakari namna bora ya kuboresha hizi huduma. Kwa hiyo kwa kweli kwa takwimu zinavyoonyesha ni kwamba mfumo huu upo kwenye mafanikio makubwa na tunategemea mafanikio zaidi kuendelea kutokana na uboreshaji wa mfumo na pia utoaji wa elimu ambao unaendelea.